Kwaresma kwa hatua. Hatua ya nne. Ninakutana na mwanamke wa ajabu njiani. Leo ni siku nyingine ya hatua zangu, bado ninasonga mbele, mimi Mkristo. Nikitazama winguni ninaona kila dalili ya mvua, lakini hata joto bado ni kali. Tayari nipo katika njia ya msalaba, njia ngumu, lakini ndiyo njia niliyoichagua ili kufikia wokovu wangu. Ninatamani pamoja ya kwamba nimekwisha fanya maamuzi ya kutembea katika njia hii nyembamba, ninahisi moyoni mwangu kabisa matumaini yangu na matarajio yangu ni kufika kwa haraka. Ninatamani nifike ili kuupata wokovu ninaotafuta kwa wingi. Nina hofu kidogo juu ya miiba, mawe, makorongo, upepo mkali, pengine na vumbi na matope ambavyo vinaweza vikanisababishia nisione mbele. Najiuliza sasa kwamba je, njia hii ninayoiendea ni njia nyepesi kiasi gani au ina ugumu kiasi gani kwamba nishindwe kufika kule kwenye kilele cha mlima ilipo bendera ya wokovu wangu? Ninapojiuliza hivi, ninasikia sauti ya neno la Mungu linalonisemesha. Zaburi ya 23 aya ya kwanza na ya 4. Tena inanifanya nitambue kwamba sipo peke yangu njiani. Zaburi inaniambia kwa ufupi kwamba Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu na sitopungukiwa na kitu. Yeye hunipumzisha kwenye malisho ya majani mabichi. Yeye ndiye atakayeniongoza katika maji matulivu na kuirudisha nafsi yangu nguvu mpya. Yeye ndiye atakayeniongoza katika njia sawa sawa na hisani yake. Hata nijapopita katika bonde la giza kuu, sitaogopa hatari yoyote, maana yeye Mwenyezi Mungu yupo pamoja nami, na gongo lake na fimbo yake vyanilinda. Zaburi hii inanifanya nisonge mbele. Ninaona giza kidogo kwa sababu ya mawingu yaliyoashiria mvua. Ninaikanyaga ardhi aliyoiumba Mwenyezi Mungu, ninasonga mbele. Ninapofanya hivi ninapata ujasiri. Na kama mtu mmoja mwenye busara aliyewahi kuniambia kwamba hali mojawapo kubwa sana inayoonekana na mtu yoyote aliyepata kutenda mema au jambo lolote kubwa ni ujasiri. Ujasiri huo umewasaidia watu kujipatia hali nyingine za juu zaidi, yaani kujisahau wenyewe kusudi kuyafikia yale waliyoyakusudia, hata kwenye kiasi cha kutoa uhai. Ndiyo maana mtu jasiri haachi kujiingiza katika hatari, na hata katika yote anajiandaa kupokea lolote litakalompata. Najiuliza tena, najua njia niliyochagua ina usalama, kwani kwenye msalaba kuna usalama, kwani kwenye msalaba kuna nguvu. Ninasonga mbele, ninaendelea kutembea. Nami ninapofanya hivyo ninasonga mbele. Ninapofika katika njia, napigwa na mwanga mkali, ninaanguka, ninapiga magoti, mbele sioni vizuri, ila ninasikia sauti ikiniambia, mwanangu, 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 mimi ni mama yako Maria Mtakatifu, Bikira daima. Nisikilize kwa makini mwanangu, unapoielekea njia hii. Mimi nimepokea upendeleo mkubwa kweli. Wakati nilipokuwa katika hija yangu, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Niliogopa, lakini nikajipa moyo. Alinipa ujumbe ambao ulinidai mimi kusema neno.
Nami nikasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama nilivyoambiwa. Nikamwambia malaika, na iwe kwangu kama ulivyonena. Pamoja na kwamba mwanzoni nilishindwa katika neno lile, mimi niliyepewa neema ya kukingiwa dhambi ya asili, kusudi niwe safi daima, na katu shetani hakunisogelea. Nawe mwanangu usiogope, nijie ima kwa maombezi. Mimi pia nimepewa upendeleo wa juu kabisa kuwa mama wa Mungu. Si mama wa Mungu tu aliye na roho tu, bali Mungu aliyemwilishwa. Yeye alichukua mwili wa binadamu na akazaliwa nami bikira. Najua hilo ni gumu kulielewa, na ndiyo maana ulimwengu unanitambua kuwa mimi ni mwanamke wa ajabu pekee. Ulimwengu ninaotembea una mengi, usistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Watu husema mambo ya ajabu, hutenda mambo ya ajabu, na watayafata hayo ya ajabu vile vile. Mimi mama yako katika yote niliyoona ajabu ya Mungu, sikuacha kumfuata daima. Mimi vile vile niliifuata njia hiyo ya msalaba. Je, wajua mimi ni bikira na mama? Je, wajua mimi ni Eva mpya, ambapo kwa upendeleo Mungu amenirudisha na ameniheshimisha kupitia mimi kile ambacho Eva wa kwanza alipoteza. Mimi ni binti Sayuni, ambapo moyoni mwangu ndipo ulipo mwangwi na matarajio waliokuwa nayo mababu na matumaini ya taifa teule. Sikiliza daima sauti ya Mungu, nawe utafika uendako. Mara baada ya kuisikia sauti hiyo, nao mwangwi ukatoweka, na yule mwanamke wa ajabu sikumuona tena, sikuisikia tena sauti yake. Yeye alijitambulisha kwangu kwamba ni mama na bikira. Lakini hata hivi niliona nuru tena iliniongoza njiani, pamoja na kwamba punde kulikuwa na wingu zito kabisa na nilikuwa siwezi kuona mbele. Na kama vile nilikuwa katika kutafakari, nikiwa katika magoti, nilishindwa tena kusonga mbele. Nikajisemea tena mwenyewe, mimi ni Mkristo. Wito wangu niliitwa na Mungu ni kutembea katika njia ya utakatifu. Tena Mungu amenipatia neema nyingi katika hatua hizi ninazozichukua. Lakini mara ngapi nimekuwa nimetembea na hiyo neema ya Mungu maishani mwangu? Najioji mwenyewe. Mara ngapi nimejifunza utulivu katika ukimya kama Mama Bikira Maria? Ni mara nyingi mno nilikuwa nikifanya jambo fulani, ninajitangaza kwamba mimi ndiye niliyelifanya. Sioni kwamba huo ni wajibu alionipa Mungu. Hapo ndipo Injili inaponijia. Rejeo ya Injili ile ya Luka sura ya 6 aya ya 3 hadi ya 4, kwamba lakini wewe unapomsaidia maskini, fanya hivyo kwamba rafiki yako asijue ufanyalo. Toa msaada wako kwa siri, hata rafiki yako asijue ufanyalo. Toa msaada wako kwa siri, na Baba yako aonaye mambo yote yaliyojificha atakutukuza na utatunzwa. Kumbe Bikira Maria, mwanamke wa ajabu, ni mfano wa hili. Ni mara nyingi nimekosa uvumilivu katika kukaa kimya na katika mateso yangu. Nimeshindwa kuteseka kimya kimya kama watakatifu wengine walioteseka. Zaidi ya yote, Bikira Maria alistahimili yote hadi mwisho, kama yasemavyo maandiko, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Marejeo ya Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 22. Na katika hili nimegundua kwa nini mama Yule mwanamke wa ajabu amenitokea. Nimegundua pia kumbe kabla ya kusonga mbele niendako katika njia hii ya msalaba, ninapaswa kumwomba mwanamke wa ajabu aliyeniangazia nuru kwa ghafla njiani kwa maombezi yake, ili ninapopiga hatua niweze kusonga mbele. Nami ninapokuwa katika kupiga magoti ninasali nikiomba nguvu hiyo ya mama yule mwanamke wa ajabu aliyenitokea. Ninafunga mikono na kuomba. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ninanyanyuka na kuamua kupiga hatua kusonga mbele, na safari yangu inaendelea. Na hii ndiyo ilikuwa hatua ya leo, hatua ya 4. Tuendelee kutembea na Mkristo huyu ambaye yuko safarini bado kwa hatua zipatazo 40. Leo anapokutana na mwanamke wa ajabu ikiwa katika hatua yake ya 4. Ninawatakia muda mwema.